Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunaleta taarifa ambazo wengi ungependa kusikia ni juu wengi wiki iliyopita pamoja na wiki hii kuna moto ambao ulikuwa unaendelea baina ya taifa la Kenya pamoja na Tanzania na Uganda kwa pamoja baada ya masuala ya kisiasa aliingia raia wa Kikenya wakawa wanatupa maneno makali nchini Tanzania. Sasa baada ya sekeseke hilo kutokea rais wa nchi ya Kenya bwana akaamua kuona bwana sio kweli, na akaamua kutoka fronti na kuongea kwamba nini anachokikusudia yeye mwenyewe. Bwana rais wa Kenya ameomba radhi kwa Tanzania kwa wanaoendelea kwa wananchi wake wa Kenya. Sasa anadai kwamba kwa majirani zetu kutoka Tanzania, ikiwa tumekosea kwa njia yoyote vile, mtusamee rafiki zenu kutoka Uganda, ikiwa kuna jambo lolote ambalo Wakenya nao wamewafanyia ambalo si sawa, tunaomba radhi kwa watoto wetu. Ikiwa kuna makosa yoyote tunaomba msamaha kwa majirani zetu pia tunaomba radhi. Kwa hiyo Rais William Ruto ameomba radhi rasmi kwa taifa la Tanzania kutokana na mambo yanayoendelea huku vijana wa Kenya wakiwa wanawatupia maneno makali baadhi ya wabunge na viongozi mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania. Sasa William Ruto ameomba msamaha kwa taifa la Tanzania kwa kujua umuhimu wa ukaribu wa taifa hilo, kwa kujua jinsi gani wanasaidiana katika nyanja mbalimbali. Sasa asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii kuhusiana na tena masuala ya kisiasa. Tutakuletea mambo yanayoendelea baina ya Kenya, Tanzania na Uganda. Usikose. Asante sana.
If we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more of finding of of Kenya. And I have no doubt in my mind that Kenya is truly a blessed nation. And the future of our country, no matter what happens, is going to be greater than our past.